Mungu anamwambia hapana, haijalishi wewe umekuwa ni mtoto mdogo, haijalishi hauwezi kusema, na usiseme kwamba wewe ni mtoto mdogo. Lakini anamwambia mstari mmoja ule ule wa 8, anamwambia usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Jamani, haleluya, watu wa Mungu. Anasema usiogope, usiogope. Kwa hiyo Mungu anapokuleta, anapokuweka duniani katika miaka ambayo umekuwa nayo, wengine wana miaka 50, wengine wana miaka 30, wengine wana miaka 20, wengine zaidi ya 50. Kila mmoja Mungu anapokupa muda huo wa kuishi hapa duniani, ujue watu wa Mungu kuna kusudi Bwana anataka ulitimize. Haleluya watu wa Mungu. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Kwa ukijua hilo watu wa Mungu, utaanza kumtumikia Mungu kwa bidii. Ukiona kuna jambo la Mungu haliendi vizuri, moyo wako utahangaika. Utasema Mungu, ninaona kama mambo yako hayaendi. Utaugua, utaingia kanisani, utaomboleza. Utaomboleza juu ya vijana, utaomboleza juu ya nani, utalisimamia lile kusudi. Manake kuna kitu ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako na anataka ukisimamia 100%. Sasa ili uweze kumtumikia Mungu kwa bidii zote, kwa kujitoa, jambo la kwanza lazima ujitambue wewe ni nani. Mtu akikuuliza wewe ni nani, unafanya nini hapa? Hivi ushakuona mtu mmoja unamuuliza wewe unaitwa nani? Mimi naitwa mtu fulani. Unafanya nini hapa? Mimi nipo tu. Sielewi, nilikuwa nataka niende huku. Yaani sieleweki. Sasa ili umtumikie Mungu lazima ujitambue kwamba wewe ni nani. Kwa nini upo duniani? Kwa nini uko hapa Yerusalemu Temple? Kwa nini upo kwenye mtaa wako ule? Kwa nini unaishi kule wewe? Na kwa nini hauishi sehemu nyingine? Maswali hayo lazima ukijiuliza kwa undani na ukakaa ukatafakari, ndani utasikia kitu kinakwambia nimekuweka kwenye mtaa huu kwa makusudi maalum. Jamani, amina. Ndani utasikia sauti inakwambia nimekuweka Yerusalemu Temple kwa ajili ya jambo moja, mbili, tatu. Jiulize, why? Kwa nini niko hapa? Kwa nini? Kwa nini niko hapa? Kwa nini niko mpaka leo? Siku moja nikawa natafakari na mtafakari Mungu sana. Wakati nasoma shule ya msingi, tulisoma rafiki yangu, tulifanana majina, tulikaa kwenye mtihani. Alikuwa anaitwa Felix na yeye. Nilipopata taarifa katika umri ambao tumekuwa nao, yeye alikuwa hajamjua Kristo. Alafu nikaambiwa alienda kuiba mahindi, wakamchoma nyanga nyanga na kupotea kama majivu. Ilinisikitisha sana, nikasema Mungu, kwa nini mimi? Hii neema, kwa nini mimi? Kwa nini mimi Mungu? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi Mungu? Kwa nini mimi peke yangu Bwana unanipa uzima? Kwa nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Kuna wakati unajiuliza, unapojitambua unajiuliza maswali, kwa nini niko mzima? Kuna watu wakiwa hospitalini wanateseka, wengine hawaelewi hata kesho yao inakuwaje. Kienda Muhimbili huko ndio usiseme, mtu anaumwa hata haelewi, matumaini yameisha, haelewi ataamka au haamki. Lakini wewe ukiumwa hata ukimeza Panado, kesho unaamkia shughuli zingine. Jamani, kuna kusudi lazima tulitimize mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Litimize ile kusudi mbele za Bwana. Lakini hauwezi, lazima ujitambue. Ukisoma Yeremia 51, mstari wa 20, yes. Wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye ampandaye.
Na kwa hiyo nitavunja vunja gari la vita na yeye achukuliaye ndani yake. Ishi hapo hapo. Kwa hapa anasema wewe ulungu langu na silaha zangu za vita. Jamani, wewe ni lungu la Bwana. Jamani, amina. Hebu sema mimi ni lungu la Bwana. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Hebu sema kwenye mtaa wangu mimi ni lungu la Bwana. Kwa ukiona kuna wachawi wanakuzingira kwenye mtaa wako na lungu lipo. Kazi ya lungu tunalifahamu? Hivi kazi ya lungu tunaielewa? Wangapi wanafahamu malungu? Kazi yake tunaielewa? Kazi yake ni nini? Kuvunja vunja na kuharibu. Haleluya watu wa Bwana. Kuna wakati unakaa kwenye mtaa na watu wanakuambia mama fulani yule jirani nyumba ya pili amekuwa ni mchawi Concord, alafu lungu limekaa limetulia tu. Ha, limetulia tu. Watu wanahama huo mtaa, watu wanakimbilia kule na nini na nini, na mwingine hata aliokoka akisikia hivyo anatamani ahame huo mtaa. Huyo sio lungu la Bwana. Haleluya watu wa Mungu. Akihamia nyumba, akisikia siku na vile gari vinatembea, anasema hii nyumba siwezi nikakaa. Huyo sio lungu la Bwana.